Tumeishi wote vizuri katika nyanja za kiserikali, lakini pia kama hotuba ilivyosema, wote sisi tumeumbwa kwa ajili ya kuja kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo pamoja na nyanja zingine tulizozifanya, bado tupo katika majukumu ya kuendelea kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo mimi nimepata mgeni na nimeona nije naye hapa, Sheikh Sharif. Huyu mimi ni rafiki yangu wa muda mrefu, niliwahi kukutana naye huko nje Nairobi, lakini akasema mimi nina haja ya kuja kukutembelea huko katika maeneo yenu. Na kwa bahati nzuri msikiti huu ni miongoni mwa misikiti ambaye mimi nimeswali mara nyingi, lakini tumeshirikiana katika mambo mengi. Kwa hiyo nikaona nizungumze na imam, tuje kushirikiana naye na tumsikilize Sheikh Sharif ana jambo gani, ana wazo gani, lakini naamini yote kwa yote itakuwa katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa mimi nisiwe na mazungumzo mengi, na kwa bahati nzuri sasa hivi tupo katika kipindi kigumu cha Uviko 19, na nadhani hata hatibu amezungumzia namna ya kuchukua hatua, na sisi tukiwa kama Waislamu hatutakiwi kudharau, kwa sababu lazima tuchukue hatua, na ugonjwa kweli ni upo na lazima tuchukue tahadhari. Kwa hiyo kwa heshima na taadhima kutoka kwako Imam, nimkaribishe Sheikh Sharif, karibu sana uzungumze na Waislamu. Hawa ni wenzetu na huu ni mtaa wa Kijichi ambao umebeba jina la kata ya Kijichi. Karibu sana.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismil khaliqil akwan. Bismi alladhi mala'a qulubana bil iman. Bismillahi nur ala nur. Bismillahi alladhi khalaqa an-nura minan nur wa anzala an-nura ala tur fi kitabin mastur. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-layla wan-nahara hamdan bila nihaya. Huwa alladhi a'tana ba'da ad-dha'ifa quwwa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka ziada ya rehma na amani kwa kiongozi wetu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, nabii ambaye alipambana kwa hali na mali kuhakikisha mimi na wewe tunaitwa Waislamu, kuhakikisha mimi na wewe tunatamka kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, pamoja na dhiki, mitihani, karaha, misukosuko aliyokumbana nayo, lakini hakurudi nyuma. Alihakikisha kwamba nitaondoka mimi, lakini kalima ya la ilaha illa Allah haitofutika, na watu watakuja wengi katika kuitamka hii na watamtumikia Mwenyezi Mungu wakiwa na msimamo wa kalima hii ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ndugu zangu katika iman, maneno ambayo khatibu ametuzungumzia ni mazito. Lau tukichukua mizani, tuweke hayo maneno kwenye mizani, alafu tuchukue hii dunia tuweke kwenye mizani, utayakuta yale maneno ni mazito kuliko dunia, kwa sababu malengo ya kuwepo kwetu sisi ni kumwabudu Allah, na hakuna anayebisha hilo. Na ikiwa wewe humwabudu Mwenyezi Mungu, ina maana wewe si katika wale ambao Mwenyezi Mungu amewaandalia pepo. Na tumekusanyika hapa msikitini, licha ya kuwepo msikitini, tunaishi katika mazingira tofauti, kila mtu akijichunga asifanye maasi, kila mtu akisimama katika takwa, kila mtu akifanya amali za kheri ili apate thawabu siku ya Kiyama, akaingizwe peponi. Kwa maana kwamba ibada ndo malengo makubwa sana ya kuwepo kwetu sisi duniani. Hivyo tusiache ibada, na sio sisi tu ambao tunatakiwa tufanye ibada, bali tunatakiwa tuamrishe na watu wa nyumbani kwetu. Buni alislamu ala khams, Uislamu unajengwa na mambo matano. Al-awwal ni shahada ya mwanadamu kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Na hii shahada ina uzito mkubwa sana kwa wale ambao wanafahamu habari za uzito wa yale maneno ambayo mwanadamu anayatamka kwa kwamba yeye anajinasibisha na ule Uislamu, yeye anakuwa na mawasiliano na Allah. Na kama alivyosema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man qala la ilaha illa Allah, yeyote atakayesema la ilaha illa Allah, kharaja nuru min fihi, nuru inatoka katika mdomo wake. Yani mtu anapotamka la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, Nabii anasema kharaja nuru min fihi, hiyo nuru inatoka kwenye mdomo wake. Fawasaata ila al-arshi, nuru hiyo inapanda katika arshi ya Allah, inaanza kumsabihi Allah ila yaum alqiyama, mpaka siku ya Kiyama. Kwa maana ni maneno mazito. Na ukitazama hii kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah ina herufi 12. La ilaha illa Allah ina herufi 12. Muhammadu Rasulullah ina herufi 12. Ukitazama saa ambazo sisi tunakaa tunasubiri tumwabudu Allah, saa za mchana ni 12, saa za usiku ni 12. Allah anasema tabaraka alladhi jaala fi samai buruja, ametakasika Allah ambaye kajalia buruji ambayo ni kikosi cha nyota ambacho kusini kuna nyota 6 na kaskazini kuna nyota 6. Ukichunguza haya maneno na uzito wa herufi hizi 12, tunataka kumaanisha hivi kwamba huu ulimwengu wa Mwenyezi Mungu unaongozwa kwa kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Na ndiyo maana leo hii sisi wanadamu wa Kiislamu hatuwezi tukasema kwamba yuko mtu yeyote atakayeingia peponi licha anafanya mema kama yeye si Muislamu. Hayuko mtu huyo. Yupo? Yule mtu yupo, atafanya mema, atafanya amali nyingi sana ambazo sisi labda tutazipenda nzuri, lakini kama hajatamka la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, kwa maana kwamba yeye anaukubali Uislamu na akawa Muislamu, hawezi akaiona pepo. Na sisi tupo katika Uislamu, kwa kila mara tunatoa kalima hii ili tuwe katika mawasiliano na Mwenyezi Mungu mtukufu. Na ndio maana tunakuja katika swala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha qama abdu fi salat, pindi atakaposimama mja katika kuswali. Yani wewe unatoka nyumbani kwako unakuja msikitini kuja kumwabudu Allah, takbiratul ula ma'al imam, kuipata takbira ya kwanza pamoja na imam. Muadhin anasimama anafanya ikama. Baada ya kukimu sala tunasimama, imamu anapita hapa mbele anasema Allahu Akbar, hiyo takbira ya kuhirimia sala. Wewe hiyo takbira ikakukuta kwenye safa na wewe ukamfuata imamu, Nabii anasema khairu minad dunya ma fiha, ni bora kuliko dunia na viliomo katika dunia. Wa khairu an yatasaddaqa alfa ibli fi sabilillah, na ni bora kuliko kutoa ngamia 1000 katika njia ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Yaani wewe usimame na ngamia zako 1000 zitowe sadaka, lakini atakayesimama hapa anapata hii takbira ya imamu ni bora, thawabu yake ni nyingi kuliko mtu aliyetoa ngamia 1000 kwa ajili ya Allah. Ubora wake ni kuliko dunia na vilivyomo katika dunia. Na tunafahamu kwamba dunia ina vitu vingi, na wengi tunaitamani hii dunia kwa sababu ya magari, mali, dhahabu, mambo mengi sana yako duniani. Ndio maana utasikia mwanadamu anakuambia mimi bwana sitaki kufa kwa sababu bado umri mdogo, sijaenjoy maisha. Ina maana kuna vitu vizuri sana hapa duniani ambavyo yeye anavitaka awe navyo. Mtume anasema kuipata hiyo takbira moja ni bora kuliko dunia na vilivyomo katika dunia, na ni bora kuliko kutoa ngamia 1000 kwa ajili ya Allah. Wewe unatoka nyumbani kwako tukuja kumwabudu Allah. Idha qama abdu fi salat, anaendelea kusema Rasulullah kwamba pindi atakaposimama mja katika kuswali, Allah anawaambia malaika zake, ya malaikati, enyi malaika zangu, ukhruju dhambi anil abdi, mfungueni mja wangu madhambi, mtoleeni vitabu vyake vya madhambi.
Aniabudu hali ya kuwa ni mwenye kutakasika. Mwanadamu anavuliwa madhambi yake, anasimama mbele ya Mola wake akiwa twahara, si twahara ya usafi, kwa sababu usafi ni jambo muhimu na kila mtu anajihimiza kujifanyia usafi wa mwili, mazingira, sehemu anapoishi, anapolala na kadhalika, hata chakula. Lakini anakuwa msafi kwa maana anaondolewa dhambi zake, anafunguliwa mizigo ya midhambi ambayo leo wanadamu dhambi ndo fashion. Hayuko mkubwa wala mdogo, si mwanamke wala mwanamme, sio kaka wala mzee, wote kila mtu anajiingiza katika maasi, kila mtu anajiingiza katika madhambi. Utamkuta huyu ni mwizi, huyu ni mzinifu, huyu si mwizi ni tapeli, huyu si tapeli ni mdhulumati, huyu si dhalim, bado yeye kazi yake ni kufanya mambo ambayo Mwenyezi Mungu hayataki, kusengenya. Huyu asengenyi, yeye kazi yake ni kuchochea tu watu wagombane. Yaani kila mtu ana dhambi zake. Utamkuta mwingine si dhalim, sio mzinifu, lakini hampi haki mke wake. Utamkuta mwingine mwanamke anaswali, anamtii mume wake, lakini hatekelezi mambo ya wajibu katika ndoa yake. Ni vitu ambavyo tunaviona na vipo. Kwa hiyo unaposimama katika kumwabudu Allah, Mwenyezi Mungu anawaamrisha malaika waondoe madhambi yako. Haimaanishi wakiondoa ndo utaandikiwa dhambi tena, utaandikiwa kwa sababu dhambi ni haramu na haifai mtu kufanya dhambi. Idha qama abdu fi salat, atakaposimama mja katika kuswali anasimama. Wa idha qala, na akasema alhamdulillahi rabbil alamin katika swala hapa, baada ya kukimu, imamu anatoa takbira ya kuhirimia sala, tunasoma ufunguzi wa sala, tunafunga mikono. Kinachofuata ni kusoma surati al-Fatiha. Wanadamu wanaanza kusoma surati al-Fatiha, atasoma imamu ikiwa ni sala ambayo ni imama, sio hiyo, sio ya kukaa kimya, atasoma imamu na sisi tutamsikiliza. Baadaye tukishaitikia amin, tutafuatia na sisi kusoma surati al-Fatiha, ndio? Ikiwa ni sala ya maamuma, imamu atasoma kimya kimya na huku sisi kimya kimya. Lakini Allah anajua watu wanavyoswali na anaona watu wanatamka nini. Mtume anasema idha qama abdu fi salat, atakaposimama mja katika sala, wa idha qala, na akasema alhamdulillahi rabbil alamin, kwamba sifa zote ni zake Allah mlezi wa walimwengu. Allah anamjibu mwanadamu anasema hamadani abdi, mja wangu anaanza kunisifu. Tayari unaanza kufanya mazungumzo na Mola wako. Wa idha qala, na pindi ukisema tena katika swala arrahmani rrahim, unamwambia Allah, wewe ndiye mwingi wa rehma, mwenye kurehemu. Allah anakuambia athna alayya abdi thanaa dunya wal akhirah, kwamba mja wangu ananipa sifa ya dunia pamoja na akhira. Sifa hizi mbili ni za Allah. Arrahman ni sifa ya Allah ambayo sifa hii inatumika kwa viumbe wote duniani, wawe makafiri, wawe Waislamu, wawe mashaitani, wawe waumini, wote, ambaye yeyote ambaye ni kiumbe anaishi kwa rehma za Allah. Lakini Arrahim ni sifa ya Allah ambayo siku ya Kiyama itasimama na kufanya kazi kwa ubaguzi. Wale ambao walimtii Allah wakafuata amri za Allah watakwenda peponi, na wale waliomuasi Allah wote makafiri watakwenda motoni. Hii Arrahim ndiyo sifa ambayo inaanza kuwafanyia, yani rehma hii Rahim ambayo ni sifa ya Mwenyezi Mungu. Watu wanaishi katika mazingira ambayo waliofanya mema wanaenda peponi, waliofanya maovu wanakwenda motoni. Lakini Arrahman, ukifanya maovu utapata riziki, pumzi itaendelea. Ukifanya mema utapata riziki, pumzi itaendelea. Hamuoni kuna watu wanafanya kufuru ya wazi na ni matajiri? Hamuwaoni? Huo utajiri wanaopata kwa nani? Hata kama wanakwenda katika njia ambazo Allah hazitaki, si rehema za Allah hizo? Pumzi hizo wanazotumia wao kwenda kukaa kwenye masehemu hiyo na kuanza kuzungumza mambo yao kwa ajili ya kupata utajiri, si pumzi ya Mwenyezi Mungu? Watafanya yote hayo, lakini watakula riziki ya Mwenyezi Mungu. Kiyama ndo fainali. We ulikuwemo, huyu wakuwemo. Kama ulikuwemo nenda motoni, na kama ukuwemo nenda peponi. Allah tunusuru na adhabu ya moto. Wa idha qala maliki yaumidin, mwanadamu yupo katika sala anafunga mikono yake anamwambia Allah, wewe ndiye mlezi, yani wewe ndiye mfalme wa siku ya mwisho. Wanamwambia Allah ndiye mfalme wa siku ya malipo.
Allah anasema majadani abdi, utanikuta mja wangu fi yauma la raiba fihi, siku ambayo haina shaka ndani yake, nitakuja kuwahesabu viumbe. Yani mwanadamu anasoma aya ya Qur'ani katika sala na Allah anamrejeshea majibu papo kwa hapo. Wa idha qala ihdina wa idha qala iyyaka naabudu wa iyyaka nasta'in, unamwambia Allah kwamba wewe ndiye tunayekuabudu na wewe ndiye tunayekuomba msaada. Allah anasema hadha ma baini wa ma baina liabdi, hii ndio iliyopo baina yangu mimi na mja wangu, yeye aniabudu mimi na mimi nimpe msaada. Kwa hiyo ahadi iliyopo baina yetu sisi na Allah ndo naelekea kukumbusha yale ambayo imam alikuwa anatuzungumzia khatibu kwenye mimbar, kwamba sisi tupo katika dunia hii kwa ajili ya kumwabudu Allah, na hii swala ambayo tunayoswali ni mkataba uliopo baina yetu sisi na Allah. Sisi tumwabudu yeye na yeye Allah atupe msaada. Tunaweza tukaupata msaada duniani au tukaukosa duniani tukaupata akhera, kwa sababu in tansurullaha yansurukum, atakaye mnusuru Allah na Allah pia atamnusuru, wa yuthabbitu aqdamakum, na Allah ataithibitisha miguu yenu. Hivyo ndugu zangu Waislamu, kinachotutofautisha sisi na wasiokuwa Waislamu ni swala. Sisi tunamwabudu Allah na wao hawamwabudu Allah. Sisi tunamwabudu Allah na yeye Allah anatupa msaada. Ndio maana tunaishi katika mazingira ambayo utaona mambo yanakuwa magumu kwa sababu ya dua, kwa sababu ya ibada, kusimama usiku, watu wanaswali, Mwenyezi Mungu anatunusuru. Utakuta watu katika dhiki, tunasimama tunamwabudu Allah. Kuna watu wanasimama usiku kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Allah, ya Allah, ya Allah, wanamlilia Allah na Allah anawapa msaada katika jambo ambalo wanalolihitaji. Sasa wewe jifanye tariku salat, kwa sababu tariku salat, hata dua ya tariku salat haivuki usawa wa unywele wake. Tariku salat, yani mtu hataki kuswali, aidhan anaswali wiki kwa wiki au anaswali mwaka kwa mwaka. Kuna wanajuma hapa, kuna bwana Idi hapa ambao wao wanasubiri tu Idi ikija, kanzu safi, kilemba, anakwenda kwenye uwanja au msikitini kuswali. Kuna watu hapa Ijumaa tu ndo wanaswali, kutwa nzima atashinda nyumbani au kwenye masehemu ambayo ni ya upuuzi. Mtu vijiweni anakaa tu hapo kupiga stori, kuwasengenya watu, kuzungumza maasi, hana kazi anayoifanya. Hawa watu hawawezi kupata msaada wa Mwenyezi Mungu. Nabii anasema wa idha qala, na mwanadamu atakaposema katika swala, yani mwanadamu anasimama anasema kwamba ihdina sirata almustaqim, kwamba Allah tuongoze katika njia iliyonyooka. Allah anakujibu katika sala anasema sirata ahadul hidayati ila tariki aljanna, kwamba njia hiyo uliyosimama wewe ndiyo njia ya uongofu ya kwenda katika pepo yangu mimi Allah. Na hapo uliposimama umesimama kwa ajili ya kwenda peponi, yani upo katika njia ya kwenda peponi. Ndio maana mwanadamu tunakumbushana kwamba waamuru ahlaka bisalati, waamrishe watu wa nyumbani kwako kumwabudu Allah. Na wengi watalia kwamba hapana, sisi hatuna riziki, maisha yetu ni magumu, hatujafanikiwa, hatuna cha kufanya. Allah anakuambia la nasaluka rizqan, sisi hatukuombi riziki kwamba ili utuabudu tulipe kwanza. Ili uje utuabudu kwanza ndio utuletee chakula. Sisi ndio tunakuruzuku wewe. Na bila shaka mwisho mwema ni kwa wale ambao wanamcha Allahu subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, sisi tusimame imara. Hakuna kiumbe ambacho kiliumbwa na Allah kinatoa kilio na kile kilio kisiwe na maana. Ikiwa mbwa huyu anapiga kelele, simba anapiga kelele, ndege wanapiga kelele, nguruwe huyu ambaye sisi hatumli pia anapiga kelele. Tunaambiwa kila siku asubuhi kunguru, si mnafahamu kunguru? Kunguru anasimama asubuhi anasema alhamdulillahi alladhi khalaqani thawra wama khalaqani qalbi, kwamba namshukuru Allah aliyeniumba mimi kunguru, lakini ya kuniumba kuwa mbwa, kwa sababu mbwa yeye pua yake ni najisi. Na Mtume anasema mbwa akinusa chombo tu kisuguliwe mara saba. Sasa mimi sikuumbwa kama alivyoumbwa yeye.
Mbwa pua yake ni najisi. Mbwa naye akiamka asubuhi anasema alhamdulillahi alladhi khalaqani kalb wa ma khalaqani asad, kwamba namshukuru Allah aliyeniumba mimi mbwa, lakini hakuniumba kuwa simba, kwa sababu yeye simba akitembea misituni anawakula wale wanyama ambao wanamsabehe Allah kwa sababu ya njaa yake. Wanyama wadogo wadogo ambao wanamtukuza Allah yeye hawaachi. Kwa hiyo mimi mbwa sina tabia hiyo ya kwenda huko misituni kuanza kuwavizia vizia wale wanyama ambao wanamtukuza Mwenyezi Mungu. Simba naye akiamka asubuhi anasema alhamdulillahi alladhi khalaqani asad wa ma khalaqani khinzir, kwamba mimi namshukuru Mungu aliyeniumba misimba pamoja na kuwa na ukali wangu, lakini hakuniumba kuwa nguruwe, kwa sababu nguruwe ni najisi. Nguruwe naye akiamka anasema alhamdulillahi alladhi khalaqani khinzir wa ma khalaqani tariku salah, kwamba namshukuru Mungu aliyeniumba minguruwe, lakini hakuniumba kama tariku salati, mtu asiye swali. Huyu ni nguruwe. Na we mwanadamu hutaki hata kula, hata kumsikia. Ukisikia sehemu huwa wanauza kitimoto, we hutaki kupita hapo kwa sababu moshi usije mapuani kwako. Si ndio tunavyofanya mitaani? Lakini nguruwe, wallahi nguruwe ana ubora kuliko mtu asiyeswali. Nguruwe ana ubora kuliko mtu asiyeswali. Utakwenda kumwambia nini Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama? Ya kwamba hukuambiwa, watu hawakukufikishia ujumbe. Tumwabudu Mwenyezi Mungu dakika chache sana. Leo katika ulimwengu huu mambo mengi sana yanajitokeza, na Mwenyezi Mungu ataendelea kutujaribu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu, angalia, kuna majanga, maajali mbalimbali, mambo kadha yanatokea. Na Mtume alimuomba Mwenyezi Mungu mambo matatu yasiukute umma huu. Akasema Mtume alimwomba Allah jambo la kwanza, ewe Mola wangu na kuomba usiwaletee gharaka umma wangu. Watu wa Nuh wanamwasi Allah, wanampinga kabisa. Allah anateremsha adhabu ya mvua, watu wanaangamia. Nabii akasema umma wangu usiwaletee pigo ya gharaka. Allah akamkubalia. Akaomba jambo la pili, na kuomba ewe Mola wangu, umma wangu usiwaletee ukame kama ule ukame wa Nabii Yusufu alayhi salam, watu wanashinda bila maji wala chakula. Umma wangu wasipitie hatua hiyo, wasikutane na mtihani huo, usiwaletee ukame umma wangu. Na ukame, alhamdulillah, baadhi ya mitihani tu ndio yanatokea, hayajatokea kama kwa Nabii Yusuf. Dunia hii watu wanakaa miaka 7 hamna maji, miaka 7 hamna chakula, watu wanaishi kwenye mitihani, njia kikali. Akasema jambo la tatu, na kuomba Mola wangu usiwaletee adui umma wangu, wasipate adui. Allah akasema hilo jambo haliwezekani. Kwa nini? Kwamba hayuko yeyote atakayetoka katika dini nyingine aje alete uadui kwa Waislamu, bali wao wenyewe ndio watasimama na kuanza kufanyiana uadui wenyewe kwa wenyewe. Aweze kutoka mchungaji kanisani aje hapa msikitini aweke shura, azungumze, nyinyi mnaonaje huyu imamu hayuko sawa bwana, tumtoeni tu hapa. Anaweza kuja mchungaji hapa anaweka kikao ili mtoe imamu hapa msikitini? Si nyinyi wenyewe hapa ndo mtaanza vikao, imamu huyu, mara kikosi hichi hatumtaki imamu, hichi kikosi tunamtaka imamu, mara huyu ustadhi anayefundisha watoto wetu hatumtaki, huyu tunamtaka. Si ninyi wenyewe ndio mtafanya vikao hivyo? Adui wa Uislamu ni Muislamu mwenyewe, na haya mengine tunayoyaona haya ni maasi ambayo tunayoyafanya wanadamu. Wanadamu wanafanya maasi kiasi ambacho inafika hatua watu wanafanya maasi, mnasikia meli inazama, ni pigo tu, watu wanamwasi Allah, Mwenyezi Mungu anawaadhibu. Oh, kuna ndege imeungua, ni pigo tu, watu wanafanya maasi, Allah anawapromosha, wanaadhibiwa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuishi katika mazingira ambayo ni mazingira mazuri yenye amani na utulivu, insha Allah.